Asifiwe ndugu mtazamaji wa Tom TV. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha leo ambacho ni cha kuhusu vijana na athari zake. Kipindi hiki kinahusu vijana na wazazi pia. Hata na wewe unayenitazama ndugu mtazamaji, ninakukaribisha ukapate kusikiliza. Hata kama sio kijana, utakuwa ni mwalimu kwa kijana wako au kwa kijana mwingine ambaye unaweza kumsaidia, awe kijana wa kike au wa kiume. Karibu tuwe pamoja, tushirikiane katika kusoma masomo yanayohusu vijana na athari zake. Usiingie kwenye ndoa tu kwa sababu umeona umri wako unakwenda, sasa utazeeka, afadhali uoe au uolewe ili kukimbizana na umri. Hiyo sio mpango wa Mungu wala sio sehemu inayokuwa sahihi. Mungu akusaidie kufahamu mpango wa Mungu katika ujana wako. Kuna ushawishi wa aina mbalimbali. Ushawishi kutoka nje. Kwa mfano, kijana mbona huoi? Unakutana na vishawishi mbalimbali. Mtu anakuambia kijana mbona huoi? Unasubiri nini? Binti mbona huolewi? Unasubiri nini? Hivyo ni vishawishi vya kutoka nje ya mpangilio wako. Nenda katika kuoa au kuolewa kutokana na mpangilio wako wewe na Mungu. Simama katika msimamo ambao unakupendeza wewe na Mungu, ambao katika msimamo huo Mungu atakuongoza hata kufikia kwenye lengo la mapenzi yake, na pia utafurahia katika maisha yako ya baadaye ya ndoa. Wengine wanasema siwezi kuoa sasa hivi au kuolewa sasa hivi kwa sababu ya sababu za kiuchumi. Unaamua kuingia haraka katika ndoa ili kupata mume atakayekuwa anashughulikia gharama zako za maisha, hivyo hutakuwa na kuhangaika sana kwa habari ya kodi ya nyumba au maisha kwa ujumla, kwa sababu sasa mumeo au mkeo ana kazi nzuri, maisha yatakwenda. Huo sio mpangilio wa Mungu. Mpangilio wa Mungu, unapanga mipangilio yako bila kuwa na sababisho lolote. Unamkabidhi Mungu, ninahitaji hiki na hiki kwa mpango wa Mungu. Usisikilize vishawishi kutoka nje, wala usikimbilie kuolewa, wala usichelewe kuolewa, lakini kila jambo ulipange kwa kumuomba Mungu. Mungu atakuongoza katika mipangilio yako ya kupata mume au ya kupata mke. Wengine wanapenda kuingia katika ndoa mapema ili kwa ajili ya kupata watoto. Kuingia katika ndoa mapema ili kwa ajili ya kupata watoto, huo sio mpango wa Mungu. Watoto wao ni zawadi, lakini ndoa ni mpango wa Mungu. Unaweza ukakimbilia kuolewa au kuoa na watoto usiwapate kwa haraka. Sasa utafanya nini wakati umeshakimbilia? Inakulazimu katika ratiba zako zote, kila kitu mtangulize Mungu. Kukimbilia kuolewa sio kupata mtoto. Kukimbilia kuolewa unaweza ukapata mtoto, au kukimbilia kuoa unaweza ukapata mtoto, lakini ile mipangilio ya kumtunza ikakushinda. Mungu akusaidie, akupe ufahamu wa kina ili ujue ni jinsi gani ya kuweza kukabiliana na maisha ya ndoa. Maana ukiingia katika ndoa kuna gharama mbalimbali. Kwa hiyo usikimbilie kutaka mtoto. Yamkini uwezo wa kupata mtoto kwa kipindi hicho Mungu bado hajapanga. Utakapokuwa umepangilia hivyo na Mungu hajakupangilia, utasema huyu si mume bora au utasema huyu si mke bora, lakini kumbe hukuweza kumtanguliza Mungu katika maisha yako. Nilisema kwanza nyuma hapo, weka msingi wa maisha yako katika maombi. Weka msingi wa maombi ili uweze kupata mwenzi wako mzuri unayeendana naye kwa tabia, kwa kila kitu, kwa kushirikiana kwa umoja.
Pasipo umoja hamwezi kumpendeza Mungu wala mambo yenu hayawezi kwenda vizuri kwa sababu hakuna umoja. Mungu wa mbinguni akusaidie ndugu mtazamaji, na wewe pia ukayashike haya kwa sababu ya kumsaidia mwanao au jamaa yako au yoyote yule, au hata kwa faida yako wewe na wengineo wanaokuzunguka. Kuingia kwenye ndoa kwa sababu ya kikazi au kimasomo. Kuna watu wengine kwenye ndoa baada ya kuambiwa hapa kazini huwezi kupata kazi mpaka uwe umeoa au umeolewa, mpaka uwe una mke au una mume. Basi unalazimisha kuchukua mambo ya haraka haraka, kutafuta mke, kutafuta mume ili uolewe kwa ajili tu ya kuweza kupata ile kazi. Huo si mpango wa Mungu, ni mpango wa kiserikali au ni mpango wako wewe na kazini kwako. Kwa hiyo huo sasa, hapo huwezi kupata mke mwema wala huwezi kupata mume mwema, isipokuwa unatafuta mume au mke kwa ajili ya manufaa yako wewe binafsi. Kwa hiyo unaweza ukapata mume ambaye sio mzuri kimaisha na unaweza kupata mke ambaye si mzuri kimaisha kwa sababu umeoa kwa kupangiwa na kanuni za kazini. Kwa hiyo migogoro inaweza ikatokea, unaweza ukaoa leo, kesho, kesho kutwa mambo yamekwenda sivyo ndivyo sivyo. Kwa sababu gani? Ulitii mamlaka ya kazini, lakini hukutii mamlaka ya Mungu. Mungu akusaidie, akupe ufahamu wa kina, kuweza kuomba mapema. Mungu akupe mwenza ambaye mnaendana. Wengine wanapenda kuwapendezesha wazazi kwa sababu wazazi wanataka mwanangu aolewe mapema, mwanangu aoe mapema. Unaingia kwenye ndoa kwa sababu kuwapendeza wanao kuzaa au wanayekulea. Kwa kibinadamu hiyo unaokuwa ni nzuri, lakini kama hujamtanguliza Mungu, ile ndoa utakapoifunga, atakayekula hasara na matatizo atakayepata ni wewe mwenyewe ambaye unakimbilia kufurahisha wazazi. Penda sana katika mipangilio ya ndoa, hata katika mipangilio ya aina yoyote. Penda sana kumpendeza Mungu, umtangulize Mungu katika maisha yako. Sisemi kwamba udharau wazazi, lakini ninachopenda kusisitiza ni kumtii Mungu kwanza, alafu mambo mengine yatafuata. Unaweza kuwapendeza wazazi, lakini ndani ya nyumba maisha ya ndoa yakawa hayampendezi Mungu. Utamlaumu mzazi hapo, kama ni gharama za mahali umeshatoa. Mume unakuta hupati heshima yako, mke naye anajuta, mwanamume gani huyu? Laiti kama ningelijua, baba naye alinilazimisha, mama naye aliniambia hivi na hivi, kutoka akanipa vitisho vingi. Nimeoa tu kwa sababu wazazi waliniambia, lakini mimi ilikuwa sio chaguo langu. Kumbuka kwamba mke mwema na mume mwema kutoka kwa Mungu, hatoki kwa wazazi. Na ndoa ni wewe mume na mke, sio wazazi. Kupatana ni kwako wewe mke na mume, sio wazazi. Kwa sababu kama ni ukorofi ukianza, hawaanzi wazazi, mnaanza nyie, matokeo yake yanatoka nje. Na kama ni kupendana, mnapendana nyie na upendo wenu unatokeza nje. Lakini hayo yote yanatokea kutokana na msingi mliouweka katika maisha yenu kumpendeza Mungu. Utakapoweka msingi wako wa maombi kwa kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, mambo yako mengi yatafanikiwa kwa sababu umemtanguliza Mungu. Mungu wa mbinguni akusaidie kijana wa kike na kijana wa kiume. Wako wengine wanapenda kuwafurahisha wachungaji au maaskofu. Hili natoa angalizo na onyo kwa mchungaji mwenzangu ambaye unapenda kijana fulani amuoe msichana fulani. Hiyo ni zama za kale. Naomba mchungaji unayenisikiliza, askofu unayenisikiliza, wazee wa kanisa pia wana tabia kama hizo. Unaonaje ukimuoa yule au unaonaje ukiolewa na yule?
Wewe usishike nafasi ya Mungu. Wewe shika nafasi yako ya kiuchungaji, kuwaombea, kuwabariki na kufunga ndoa, lakini usishawishi kuingiza mambo ambayo siyo agizo kutoka kwa Mungu. Ndoa ni mapatano kati ya binti na kijana wa kiume. Watakapokuwa wameridhiana wenyewe na kupendana, ndipo watakuletea taarifa na wewe ndio utawaambia yale unayotaka kuwaambia. Lakini usimshawishi mchungaji, usichukue nafasi hiyo ya kumshawishi binti kuolewa na kijana fulani eti kwa sababu yuko hivi na hivi anaweza kusaidia kwenu, anaweza akakusaidia na wewe kwa sababu unamuona binti ni muhitaji sana. Askofu, pia usiingilie kuhusu masuala ya kushawishi kijana kuoa binti fulani au binti kuolewa na kijana fulani. Hiyo sio sehemu yako askofu, wala mzee wa kanisa usiishabikie vitu kama hivyo. Hiyo sio sehemu yako. Sehemu ya masuala ya kuoana ni watu wawili wenyewe watakapokuwa wamependana. Wewe utashauri tu kwa sehemu yako, lakini usihimize wala usisisitize kusema kuwa waoane kwa sababu unazopenda wewe au kwa sababu zako binafsi. Hiyo ni sehemu mojawapo ambayo unampoteza mtu endapo kama hawatapatana kule ndani ya nyumba. Hiyo hayo maumivu watakayekuwa wanagongana huko, msababishaji itakuwa ni wewe uliyechangia kuwashawishi au kupendekeza fulani kamuoe fulani au fulani olewa na fulani. Na kusihi katika jina la Yesu, acha kulazimisha watu kuoana kwa kupendekeza kwako mwenyewe. Unapenda waoane, ingia kwenye maombi bila kuwaambia wenyewe. Kama ni mpango wa Mungu, Mungu atafungua njia tu, kwa sababu Mungu hashindwi na kitu chochote. Mungu ni muweza wa yote. Kile kilichofichika kwa mwanadamu, kwa Mungu kinafichuliwa. Kwa hiyo utakapopenda kufanya hivyo, kama ni kweli ni mpango wa Mungu, utakapokazana kuomba, Mungu atajibu tu. Mungu ni mwaminifu na Mungu ni wa rehema. Kwa hiyo askofu, mchungaji na wazee wa kanisa na yeyote yule ambaye anaona ana hiyo tabia, na kusihi katika jina la Yesu uiache, maana wewe kazi yako ni kuwaombea tu, sio kushawishi. Mungu atusaidie kujua nafasi zetu katika vijana wetu.